قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, ima miezi hiyo mitakatifu, kwa sababu kudhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitakatifu ni madhambi makubwa mno kuliko kudhulumu katika miezi mingine.
Kuliko kudhulumu katika miezi mingine.
Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi kama huu ni kuadhimisha katika kusoma Qur'an, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na kuleta adhkari mbalimbali. Aqulu ma tasma'un wabillahi tawfiq. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Ma'arif amezungumza maneno ya haki, akasema: fa amma as-salat falam yasihha fi shahri Rajabin, ama jambo la swala, jambo hilo alikusihi katika mwezi wa Rajab.
Jambo hilo alikusihi katika mwezi wa Rajab.
Salatun makhsusatun, sala ambayo imewekwa makhsus, haikusihi jambo hilo, takhtasu bihi, ambalo watu wanajihusisha nalo. Wal ahadithu almarwiya, ama hadithi zilizopokelewa fi fadli salati raghaib, katika kuisali swala ambayo inaitwa raghaib, fi awwali lailati jum'atin, mwanzo kabisa wa usiku wa Ijumaa kama wajana, min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, kadhibun, ni uongo mtupu huo. Peleka katika kapu kule,
Peleka katika kapu kule.
Hazikusihi. Wa batil, na akasema vile vile ni batil, la yasihu hadhihi salat, swala hii haijawahi kusihi. Bid'atun, ni jambo lililozushwa,
Bid'atun, ni jambo lililozushwa,
inda jumhuri ulama, mbele za wanawachuoni wengi. Kwa nini wewe unaleta bid'a? Kwa nini unawahimiza watu wafanye mambo kama haya, mambo ya haramu, mambo ya uzushi, mambo yasiyofaa? Kwa nini unaleta mambo haya? Fadhalika lam ya'rifuha almutaqaddimun, jambo hilo wanawachuoni wa mwanzo walikuwa hawalijui, wala yatakallamu fiha, na wala hawajalizungumzia jambo hilo. Sasa wewe wazungumza kama nani?
Sasa wewe wazungumza kama nani?
Wewe wazungumza kama nani katika Uislamu? Useme kwamba mashehe zetu wamefanya hivi, mashehe zako ni wakina nani? Samu lana rijalakum, tutajieni hao mashehe zenu ni wakina nani? Mtume yeye ambaye amekuja na jambo lake la Uislamu hakufanya, masahaba wakina Abu Bakar na Umar na Uthman hawakufanya. Wewe ni nani katika Uislamu? Wewe ni mufti. Sasa mufti na sahaba wapi kwa wapi? Aina thara wa aina thuriya wa aina al-ba'ratu min al-ba'ir.
Aina thara wa aina thuriya wa aina al-ba'ratu min al-ba'ir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye sambamba kabisa na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kufadhilisha baina al-azminati wal-amkina, ni kufadhilisha baina ya zama na sehemu. Allah subhanahu wa ta'ala na anazichagua sehemu hizo kwa vile yeye ambavyo anavyotaka, bihikmatihi, kwa hikma zake. Miongoni mwa masiku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezichagua ni masiku haya ambayo tuko nayo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na wakati mwingine pia vile vile yapo maeneo yaliyofadhilishwa kuliko maeneo mengine, kama vile ilivyofadhilishwa ardhi ya Makka al-Mukarrama pamoja na msikiti wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na vile vile kufadhilishwa msikiti wa Bait al-Maqdis uliokuwekwa kule Palestina. Na hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya kwa hikma zake, na ndiyo maana amesema kwenye kitabu chake, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah mtukufu anaumba vile ambavyo anavyovitaka na anachagua vile ambavyo anavyovitaka. Ma kana lahumul khiyaratu, viumbe hawana khiari yoyote. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na makosa, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba katika masiku yaliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwezi huu wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake kitakatifu, qala Allah ta'ala, inna iddata ash-shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, ambayo iliyoandikwa na kuthibitishwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni lazima tuweke nukta. Allah subhanahu wa ta'ala amesema idadi ya miezi ni 12 ambayo imethibitishwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisoma kitabu cha Allah mwanzo mpaka mwisho huwezi ukaikuta Shaaban.
Huwezi ukaikuta Jumada al-Ula, na wala huwezi kukuta mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rabi'in al-Awwal, lakini hayo utayakuta kwenye kisunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuonyesha kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni vitu ambavyo haviachani. Maneno anayozungumza Mtume wahi, na maneno anayozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hukumu ni sawa sawa. Usije ukasema hiyo ni hadithi tu. Hapana, sio hadithi tu, bali huo ni wahi umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, amethibitisha ya kwamba miezi ni 12, minha arba'atu hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Minha, katika hiyo 12, arba'atun hurum, ipo miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Ima miezi hiyo mitakatifu msizidhulumu nafsi zenu, kwa sababu kudhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitakatifu ni madhambi makubwa mno kuliko kudhulumu katika miezi mingine. Waqatilul mushrikina kafatan, lakini wapigeni washirikina wote, makafiri wote wapigeni. Kama yuqatilunakum kafatan, kama vile wanavyowapiga nyinyi wao wote wanashirikiana kwa pamoja kuwapiga nyinyi, kadhalika na nyinyi shirikianeni katika kupambana nao. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, lakini jueni kwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, aya hiyo iliyotaja miezi minne mitakatifu haitoshelezi, lakini sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam imekuja kufafanua miezi hiyo. Kharaja fi sahihain, maimamu wawili hawa wametoa hadithi min hadithi Abi Bakra, kutoka katika hadithi Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama katika hutuba yake ile ya kuaga. Faqala fi khutbatihi, akasema katika hutuba yake, inna az-zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika zama zinakwenda katika umbile lake kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka tokea siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. As-sanata 12 shahran, mwaka mmoja una miezi 12. Minha arba'atu hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitakatifu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, Waswahili wanaita hivyo, lakini ni Dhulqaada na Dhulhijja wal Muharram. Mtume anasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Wa Rajabu Mudhara, na Rajabu ya Mudhar, baina Jumada wa Sha'ban, na Rajabu Mudhara ambayo iko kati ya Jumada al-ula, Jumada al-akhir na Sha'ban. Kwa hiyo Jumada imetajwa katika hadithi, mpaka katika hadithi hii moja peke yake imetaja miezi sita. Imetaja Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rajab, Jumada, Shaaban, ambayo Waswahili wanaita mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Waswahili wanaita hivyo.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ninachotaka kuthibitisha ni kwamba miezi hii ni mitakatifu, kujishughulisha na mambo ya ibadat, kusoma Qur'an, kufanya ibada mbalimbali, hilo ni jambo lenye kutakikana. Lakini katika miezi hiyo tusifanye mambo ya ovyo, kupigana, kudhulumiana, kuwaudhi watu, kuwaudhi Waislamu. Hayo ni mambo yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: yasalunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na miezi mitakatifu, kupigana ndani yake katika miezi hiyo. Qitalin fihi, kupigana katika miezi hiyo, kwa maana ilitokea kwamba inavyosemekana Waislamu walivamia makafiri wakawapiga katika mwezi mtakatifu. Wale makafiri kwa kuwa wanaijua miezi hile, wakaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamwambia kwamba wewe umekataza watu wasipigane, mbona jamaa zako wamewaua watu katika miezi hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza wewe kuhusiana na miezi mitakatifu kupigana ndani yake. Qul qitalun fihi kabir, waambie kupigana katika miezi hiyo ni madhambi makubwa sana. Kupigana katika miezi hiyo ni madhambi makubwa sana. Lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia sio mlione hili la kupigana tu peke yake, wasaddun an sabilillah, na kuizuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiende mbele, hayo pia ni madhambi makubwa mno. Wa kufurun bihi, na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala pia ni katika madhambi makubwa. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu wasiingie msikiti mtakatifu, hayo pia ni katika madhambi makubwa sana ambayo nyinyi washirikina mnayafanya, nyinyi makafiri mnafanya hivyo. Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, na kuwatoa watu katika misikiti mitakatifu, jambo hilo ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal fitnatu akbaru min alqatl, lakini pia fitna kwa maana ya ukafiri, na ukafiri pia ni jambo kubwa zaidi kuliko kuuana. Alfitnatu akbaru min alqatl, ukafiri ni mbaya zaidi kuliko kupigana. Wengine wanatafsiri kwamba fitna ni mbaya zaidi kuliko kupigana, lakini kwa sababu fitna inapelekea watu kuuana, pia unaweza ukatafsiri hivyo kwamba fitna ni kitu kibaya zaidi kuliko kuuana. Lakini tafsiri ya Qur'ani, baadhi ya mufassirin wanatafsiri kwamba ukafiri ni mkubwa zaidi kuliko kuuana na kupigana. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatawacha makafiri wanawapiga nyinyi mpaka wawarudishe nyinyi kuiacha dini yenu, in istata'u, lakini wakiweza. Hawawezi, kwa sababu hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaochukuliwa kwenda kwa makafiri ni watu madhaifu ambao wasioijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaobebwa na makafiri ni watu wale ambao akili zao ni duni, wakazibeba fikira zao. Lakini sisi hatuungani na fikra zozote ambazo zimetoka katika upande wa magharibi. Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na yule ambaye ataiacha dini yake na akafa hali ya kuwa ni kafiri, basi watu hao matendo yao yote yatapomoka Hapa duniani na kesho akhira, na watu wao watakuwa mahali pake ni motoni. Faulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi kama huu ni kuadhimisha katika kusoma Qur'an, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kuleta adhkari mbalimbali. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hutuba yangu ya kwanza kuthibitisha ya kwamba mwezi huu ni mwezi mtakatifu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kadhalika aya pia imeashiria hivyo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akaja utaja kwa wazi kabisa. Kilichokuwa muhimu ni kutafuta Mtume yeye alifanyaje katika miezi hii. Je, Mtume yeye alifunga sana? Alifunga mwezi mzima? Masahaba nao walifunga mwezi mzima? Tukisoma vitabu na tukifungua makataa tutaona mambo hayo hayapo. Kufunga mwezi mzima wa Rajab, mambo hayo hayapo, wala Mtume hajafundisha. Lakini kusoma Qur'an ni jambo lipo siku zote, lakini katika mwezi huu thawabu zinazidi zaidi. Na pia mwezi huu hauhusishwi na ibada nyingine yoyote ambazo zenye kuzushwa na watu. Kuna wengine wanafunga maalum na wengine wana sadaka maalum katika mwezi huu, kadhalika na wengine wana swala maalum wameiweka katika mwezi huu. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn Ahmad katika kitabu chake Lataiful Ma'arif amezungumza maneno ya haki, maneno ya sawa, akasema: fa amma as-salat falam yasihha fi shahri Rajabin, ama jambo la swala, jambo hilo alikusihi katika mwezi wa Rajab. Kama kuna swala maalum, jambo hilo halikusihi. Falam yasihha fi shahri Rajabin, haikusihi swala aina yoyote katika mwezi huu wa Rajab. Salatun, swala maalum, makhsusatun, swala ambayo imewekwa makhsus, haikusihi jambo hilo. Takhtasu bihi, ambalo watu wanajihusisha nalo. Wal ahadithu almarwiya, ama hadithi zilizopokelewa fi fadli salati ar-raghaib, katika kuisali swala ambayo inaitwa ar-raghaib, fi awwali lailati jum'atin, mwanzo kabisa wa usiku wa Ijumaa, mwanzo kabisa wa usiku wa Ijumaa kama wajana, min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, kadhibun, ni uongo mtupu huo. Peleka katika kapu kule, hadithi yoyote ukiiona inazungumza masala ya Rajab kuna fadhila hizi, kadhib, ni uongo, hazikusihi. Wa batil, na akasema vile vile ni batil, la yasihu hadhihi salat, swala hii haijawahi kusihi. Kisha akasema bid'atun, ni jambo lililozushwa inda jumhuri ulama, mbele za wanawachuoni wengi wanasema jambo hilo ni batil, lam yasihu, kadhib, ni uongo huo ambao waliokuja nao watu wa bid'a katika mwezi kama huu. Ndugu zangu Waislamu, Hakuishia hapo al-Imam Abdurrahman ibn Ahmad Abul Faraj Al-Hanbali akasema, wa mimman dhakara dhalik, na katika watu ambao walilitaja jambo hilo, min ayani ulama, katika wanawachuoni wakubwa maalum, almutaakhirin, wanawachuoni waliochelewa waliokuja nyuma, min alhuffadh, katika watu waliohifadhi hadithi ambao waliobobea. Hawa ni zaidi ya madoktora, ni zaidi ya ustazi kursi katika alhuffadh. Wanawachuoni waliobobea ni Abu Ismaila al-Ansari wa Abu Bakar ibn Sam'an wa Abu al-Fadl ibn Nasir wa Abu al-Faraj ibn al-Jawzi wa ghayruhum, na wengineo wengi wengi waliotaja jambo hili kwamba jambo hili ni bid'a alipo. Wa inma lam yadhkurha almutaqaddimun, hakika hapana vingine hawakulitaja jambo hilo watu waliotangulia wa mwanzo, almutaqaddimun salaf karne tatu, hawakulitaja jambo hilo, liannaha uhdithat ba'dahum, kwa sababu jambo hilo limezushwa baada yao. Kwa maana hiyo salatu raghaib imezushwa baada ya karne ya 4. Wa awwal ma dhaharat ba'da al-400, baada jambo siku ya mwanzo kudhihirika jambo hilo ni baada ya karne tatu. Wale masalaf ambao wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hao ni watu wa peponi hawakufanya mambo haya. Sasa kwa nini wewe unafanya? Kwa nini wewe unaleta bid'a? Kwa nini unawahimiza watu wafanye mambo kama haya, mambo ya haramu, mambo ya uzushi, mambo yasiyofaa? Kwa nini unaleta mambo haya? Fadhalika lam ya'rifuha almutaqaddimun, jambo hilo wanawachuoni wa mwanzo walikuwa hawalijui, wala yatakallamu fiha, na wala hawajalizungumzia jambo hilo. Sasa wewe wazungumza kama nani? Wewe wazungumza kama nani katika Uislamu huu? Useme kwamba mashehe zetu wamefanya hivi, mashehe zako ni wakina nani? Sammu lana rijalakum, tutajieni hawa mashehe zenu ni wakina nani? Mtume yeye ambaye amekuja na jambo lake la Uislamu hakufanya. Masahaba wakina Abu Bakar na Umar na Uthman hawakufanya. Wewe ni nani katika Uislamu? Wewe ni mufti. Sasa mufti na sahaba wapi kwa wapi? Aina thara wa aina thuriya wa aina alba'ratu min alba'ir, iko wapi nyota? Iko wapi ardhi? Yako wapi mavi ya ngamia na iko wapi ngamia mwenyewe? Ngamia aliwa, mavi ya ngamia hana faida yote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sije mkakaa mkasema mna mashaka zenu, mashaka zenu na mbele ya Abu Bakar ni Siddiq, wapi kwa wapi? Aina thara wa aina thuriya wa aina alba'ratu min alba'ir. Ndugu zangu Waislamu, lakini pamoja na yote, aya ya pili niliyoisoma inahusiana na masala ya kwamba watu watulizane katika miezi hii mitakatifu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawahimiza masahaba zake wasipigane, hakuna vita, msiwapige makafiri, msifungue miji katika miezi hii. Lakini ukijichanganya katika kuwapiga Waislamu, ruksa iko, tunatakikana tuwapige. Yeyote atakayejichanganya katika miezi hii akaleta maudhi kwa Waislamu, uvunjifu wa amani na mambo mbalimbali, ruksa iko. Lakini kuanza kupiga katika mwezi huu ni jambo ambalo halitakikani, halifai katika Uislamu, wale kuwaudhi Waislamu. Na wewe Muislamu usijaribu hata siku moja ukafanya kisasi na ghadhabu kupigana na Muislamu wa aina yoyote katika mwezi huu. Alhadithu dhu shujun, maneno ni mengi, Lakini kwa kuwa masiku bado tunayo, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na uzima tuweze kubainisha mambo haya. Lakini hata tukitengulia mbele za haki, basi wasimame rijal, watu wenye kubainisha, wasiogope kiumbe cha aina yoyote, wasiogope, kwa sababu haki ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote.